السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine kutuwafikia ndani ya masiku haya matukufu katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, ili tuweze kukumbushana jambo limoja au mawili katika yale ambayo kwamba ni faida ambazo kwamba zapatikana katika mwezi kama huu. Jana tuliwachia katika nukta ya tauba, tukasema Ramadhanu shahru tauba liman taba. Mwezi kama huu wa Ramadhan katika ni mwezi wa tauba, na tauba kama hii ni kwa yule ambaye kwamba atatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza alivyonukuu al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, alipoanza kusema at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, ya kuwa tauba ni wajibu, ni lazima kutubia kutokamana na kila dhambi. Na tukaeleza zile shurut ambazo kwamba zinahitajika kupatikana katika tauba. Kwa ufupi, tukipita kwa haraka, tukasema alivyoandika, ikiwa tauba inahusiana ni kosa baina ya mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba la tataallaqu bihaqi adami falaha thalathatu shurut. Ikiwa lile kosa ni baina ya mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na haihusiani popote na haki ya binadamu yoyote yule, basi sharti zake zitakuwa tatu. Sharti ya kwanza ni ajizuie, ajing'oe katika ile maasi. Sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, awe atajutia kutekeleza lile kosa. Na sharti ya tatu, aweke maazimio ya kuwa hatarejea katika lile kosa. Ikiwa itakosekana mmojawapo ya zile sharti, tukaelezwa kuwa tauba yake haitakubalika. Na ikiwa ile kosa tataallaqu biadami, inahusiana na binadamu mwingine, amedhulumu mtu kitu, amefanya yani, pamoja na kumkosea Allah kuna haki ya mtu, basi zile sharti zinabakia zile tatu, na kisha inaongezeka sharti ya nne, ajiondoe kwa ile haki ya yule aliyemdhulumu, amrejeshee ile haki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini, ili mpate kuwa ni wenye kufaulu. Akaeleza ndani ya aya nyingine katika suratu Tahrim, aya ya 8, akasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba ya kweli, tauba ambayo kwamba imetimiza zile shuruti zake. Na kiongozi wetu ambaye kwamba ndo uswa Ndo kielelezo chema kwetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Huraira asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshukie akisema, wallahi, anaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Asema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa kwa jina la Allah akisema, hakika mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, msamaha, na natubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika siku mara 70. Hii imekuja katika riwaya, imepokewa hadithi na al-Imamu al-Bukhari. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumuombe maghfira, mumuombe msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marratin, kwani mimi natubia katika siku moja mara 100. Kwa hivyo hapa tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe atuonesha kwa kielelezo, atuonesha kwa mfano kuwa yeye mwenyewe anatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya imekuja mara 70, riwaya nyingine imekuja mara 100. Na huyu ndiye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amesema kuwa amekwisha samehewa madhambi yake, makosa yake yaliyotangulia na yatakayokuja alikuwa kwisha samehewa, lakini akawa yeye bado anatubia kiasi ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama vile vile kufanya ibada mpaka ile miguu yake inavimba. Sayyidatuna Aisha akimuuliza, ya Rasulullah, mbona hivi na hali ya kuwa umesamehewa? Anasema, nisiwe mimi ni mja mwenye kushukuru, au kama qala alayhi salam. Kwa hivyo huu ni mwezi ambao kwamba mimi na wewe, sio haimaanishi kuwa tauba ama maghfira inapatikana tu katika mwezi kama huu wa Ramadhan, la, inapatikana siku nyingine vile vile nje ya Ramadhani, lakini katika Ramadhani vile vile katika moja ya majina yake ikaitwa kuwa shahru tauba, ni mwezi wa kutubia. Ana Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, radhi za Allah ziwe pamoja naye, apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layli hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Apokea sahaba kama huyu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah subhanahu wa ta'ala hunyoosha mkono wake, hunyoosha mkono wa msamaha billaili, wakati wa usiku, ili yule ambaye kwamba amemkosea wakati wa mchana awe ni mwenye kutubia, na unyoosha na ufungua milango ya msamaha wakati wa mchana, ili yule ambaye kwamba amemkosea wakati wa usiku vile vile awe ni mwenye kutubia, mpaka ile siku ambayo kwamba jua litachomoza kutoka upande wa magharibi. Kwa hivyo hii yaonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala milango ya tauba iko wazi kila wakati, na katika mwezi wa Ramadhani milango ya tauba vile vile iko wazi zaidi, kwa sababu milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inafanya nini? Inafunguliwa. Na fi kulli leila utaqa, katika kila usiku wa mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala anawaweka watu mbali na moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunangoja nini mimi na wewe, hali ya kuwa sisi ni wapungufu, hali ya kuwa sisi ni wakosaji, hali ya kuwa sisi ni watenda madhambi? Tuangoja nini katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika masiku haya tukufu, masiku ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine imepokelewa na Abi Huraira, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, yule ambaye kwamba atatubia, atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya jua halijachomoza kutoka upande wa maghrib, kabla ya kiyama, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuikubali na kuitakabali toba yake. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, amepokewa kwa Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab, radhi za Allah ziwe pamoja nao wote wawili, apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala inna Allah azza wa jalla, asema hakika Allah aliyetukuka kwa utukufu wake, yakbalu taubatal abdi, anaikubali toba ya mja. Milango ya toba Allah ameweka wazi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali toba ya mja ma lam yugharghir, maadamu yugharghir, maadamu ile roho haijafikishwa kwenye nini? Kwenye koo. Maadamu huyu mtu hajafika katika sakaratul maut, ile roho twajua yaanza kutolewa kule chini kwenye vidole vya miguu, ikivutwa taratibu, maadamu ile roho haijafika kwenye koo, basi huyu mja Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukubali toba yake, kama ilivyokuja katika aya za Qur'ani. Na hakuna toba kwa wale ambao kwamba wanafanya madhambi mpaka inapowafikia mauti. Sasa washaona ilmu yaqini ishafunguliwa, washaona sasa mauti imewafikia, ndo wanasema inni tubtu al'an, mimi sasa nimetubia. La, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwenda sambamba na aya kama hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja maadamu ile roho haijafika kwenye koo. Na mimi na wewe hatujui ni lini zile roho zetu zitafika kwenye koo, hatujui ni lini sakaratul maut itatufikia. Basi ni mimi na wewe tufanye bidii zile fursa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tutumie katika kufanya tauba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, hadithi ambayo kwamba ni ndefu, ambayo kwamba inatuashiria hatutoweza kuisoma yote, bali tutaeleza mafuhumu yake. Hatuwezi kuisoma neno kwa neno kwa sababu ni hadithi ambayo kwamba ni ndefu. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokewa na Abi Sa'id bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amepokea huyu sahaba asema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ilikuwa katika zile watu waliokuwa kabla yenu, kulikuwa na mtu ambaye kwamba mtu huyu alikuwa amewaua watu 99. Yaani katika kuua ni katika yale madhambi kwa kwamba hizo kabairu dhunub, ni katika yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Sasa huyu alikuwa ameua watu 99. Akauliza kuhusiana na akauliza katika ile area mtu ambaye kwamba ni alim wa ile area, akaelekezwa kwa rahib, padri mmoja. Yani huyu rahib ni katika wale wacha Mungu, katika wacha Mungu wa Bani Israeli, wenye walikuwa wakifanya ibada katika wale Bani Israeli. Akamjilia, akamwendea yule alielekezwa kwake, akamwambia ya kuwa mimi nimeua watu 99. Je, mimi nina tauba? Je, mimi ninaweza kusamehewa? Faqala la, Yule akamwambia, wewe hauwezi kusamehewa, umeua watu 99, huwezi kusamehewa. Fakamala bihi mia. Ule alipomwambia hivyo akajua basi, akamuua na yeye akakuwa sasa amekamilisha watu 100. Lakini akauliza tena kuhusiana na mwanachuoni mwingine pengine wa zama zile, akaelekezwa kwa mtu ambaye kwamba alikuwa ni alim, akaenda akamwambia ya kuwa mimi nimeua nafsi 100, je, nina tauba? Yule akamwambia naam. Akamwambia una tauba wewe? Na ni nani ambaye kwamba anaweza kuingia baina ya mtu na Mola wake, baina ya mja na Mola wake? Nani anaweza kuingia hapo katikati baina yake na tauba, baina ya mtu na Mola wake? Akamwambia lakini fanya hivi, nenda katika ardhi kadha, nenda katika ardhi fulani, na katika ardhi ile kuna watu yaabuduna Allah ta'ala. Ile ardhi nakwambia nenda, ondoka hapo unapoketi, nenda katika ardhi fulani, kwani huko kuna watu ambao kwamba wanamwabudu Allah, na ufanye nini? Umwabudu Allah pamoja nao, na usirudi katika ardhi yako hii, kwa sababu hii usirudi katika ardhi yako hii, wewe nenda kafanye ibada katika ardhi pamoja na wale wema walioko kule. Basi akatoka huyo akawa yuelekea. Alipofika nusu ya njia, basi mauti yake ikamfikia. Maanake mauti haijui kama una mpango gani, haijui umepanga kufanya nini kesho ama kesho kutwa. Sana wakati ikifika narudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipofika nusu ya njia, mauti yake ikamfikia. Sasa ikawa kuna malaika rahma, malaika wa rahma na malaika wa adhabu, wakawa wote wamekuja kuchukua roho ya huyu mtu. Malaika wa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wamekuja kuchukua roho ya mtu kama huyu. Basi wale malaika wa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakasema, huyu mtu amekuja hali ya kuwa anakwenda kutubia, na anakwenda kutubia, ameelekeza ule moyo wake kwa ajili ya kutubia kwa Allah. Naye malaika wa adhabu akasema, huyu mtu hajafanya wema wowote, hana wema wowote. Wa rahma anasema huyu amekuja kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wake. Malaika wa adhabu anasema huyu hajafanya wema wowote. Basi Allah ikawa hawa malaika wawili, hawa wasema hivi na hawa wasema hivi. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatumia malaika mwingine ambaye kwamba amekuja kwa umbile la kibinadamu awe hakimu baina yao, sababu hawa rahma wasema huyu ni wetu, amekuja kwa ajili ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye wale wa adhabu wasema huyu bwana hajafanya kheri yoyote. Basi yule malaika akawaambia, qisu ma baina al-ardaini, pimeni baina ya hizi ardhi mbili, ile ambayo kwamba ametoka na ile ambayo kwamba anaelekea. Ile ambayo kwamba ametoka kule ameua watu 100, ile ambayo kwamba anaelekea ndo anakwenda kufanya nini? Kutubu, hajafanya tauba. Asante baba, hajafanya tauba. Sasa wakaambiwa pimeni katika hizi ardhi mbili. Walipopima katika hizi ardhi mbili, wakapata ile ardhi ambayo kwamba anakwenda kutubia ndo iko wapi? Ndo iko karibu. Basi huyu akachukuliwa na wale malaika wa rahma. Sasa angalia, huyu Allah amefanya madhambi ambayo kwamba ni madhambi kubwa. Kaua nafsi, si nafsi moja, kaua nafsi 100, na kisha akatambua kuwa Akakuwa na ile azma ya kufanya tauba, akaweka nia ya kufanya tauba, akatoka kwa ajili ya kwenda kufanya tauba, ile mauti yake yakampata kule njiani, hajafanya tauba, lakini yuko na nia ya kufanya tauba. Mauti yalipomfikia huyu akachukuliwa na malaika wa rahma, ina maana huyu akaenda katika janna. Sasa ikiwa huyu kwa nia yake na kwa azma yake ya kwenda kufanya tauba akaipata janna na hakuwa amefanya tauba, vipi mja ambaye kwamba atatenga muda wake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba, vipi Allah atamrejesha mikono mitupu? Kwa hivyo mwezi wa tauba, ndugu zangu, na tulivyoona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jana, Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi sana wakati mja anaporejea kwake yeye. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana akipanda mimbar akisema amin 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 mara tatu, mojawapo ya zile amin kwa ajili ya muda akasema, amenijilia Jibril alayhi salam akaniambia, raghima anfu mri'in, amepata hasara yule mtu ambaye kwamba atabahatika kuyapata masiku kama haya matukufu ya Ramadhani na kisha akakosa kusamehewa, akaishi ndani ya Ramadhani na kisha Ramadhani ikatoka ikaisha bila ya yeye kutubia, bila ya yeye kutoka na msamaha. Kwa hivyo ndugu zangu, Ramadhan shahru tauba, ni mwezi wa tauba. Lakini tauba hii haipatikani tu kwa kusema Ramadhani ni mwezi wa tauba, Allah anasamehe. Ni kwa yule ambaye kwamba atatambua makosa yake, atarudi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni katika fawaid, ni katika faida kubwa ambayo kwamba anaipata huyu mwenye kufunga katika mwezi mtukufu kama huu. Ana nafasi ya kutoka katika Ramadhan, katika madrasa ya Ramadhan akiwa yeye amesamehewa. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.